Kutuwezesha mchana huu kuwa tumo ndani ya nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimshukuru Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye amenileta kwa niaba yake. Misikiti ni eneo lililotayarishwa kwa ajili ya ibada, na ibada ina uwanja mpana sana. Ibada haishii kwenye kuswali tu. Ibada imo katika mambo mengi kabisa. Kwa hivyo, ili msikiti uwe umeimarika, panahitajika watu wakae wasome, na ndio jambo la mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume ndio alipewa kitu hicho, kwamba aliambiwa asome, kwa kuona kwamba jambo lolote lile utakalolifanya mwanadamu duniani, ikiwa huna elimu nalo, basi mafanikio yake ni madogo sana, kama yatapatikana ni madogo sana. Kitu chote kabisa kinachotizamwa katika maisha ya mwanadamu kabisa, cha kwanza ni kusoma. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya za mwanzo alizomshushia mtume wake kwamba anataka kumpa uongozi na majukumu, alimwambia iqra, soma. Baadhi ya wanavyuoni wanasema kwamba man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm wa man aradahuma fa alayhi bil ilm. Kwa hivyo hakuna jambo jingine la mtu ambaye anataka dunia au anataka akhira au anataka yote mawili isipokuwa kitu cha mwanzo afanye awe na elimu. Kwa hivyo kitu cha mwanzo ni kujifundisha elimu. Kwa hivyo msikiti wetu huu upo kwa ajili ya ibada ya swala, lakini ndani yake muwemo vitengo vya kuweza kupata kuijua hiyo swala. Jengine ambalo nilizungumze kusema kwamba wenzetu hawa ndugu zetu kutoka Oman wamefanya jambo kubwa sana, na kwa upande wao washatekeleza wajibu wao kwa kutusaidia, wakatuwekea nyenzo ya kuweza kufanya jambo likamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawashukuru kwa hilo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila kheri anazozijua na awafungulie milango ya kheri zaidi. Na hii ndio tunaambiwa ukimfanyia mwenzako jema moja unapata mara 10, au ukifanya jema moja unapata mara 10. Lakini ukimfanyia mwenzako jema basi unalipwa wewe kabla lile jema mwenzako halijakamilika. Kwa hivyo tuseme kwamba walipotia nia tu ya kujenga msikiti huu tayari walishapata mathawabu yao, lakini walipokamilisha sasa imekuwa mudhaafa ya kile ambacho walikusudia. Aqulu ma tasma'un. Kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, natamka kufungua kwa Masjid al-Huda uliokuwepo hapa vitongoji Mchangani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.